Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, tuendelea tena na darsa letu la mafunzo kutokamana na sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaeleza marahil ya kujengwa Al-Kaaba katika tarehe. Al-Kaaba sote twajua ni sehemu tukufu, na je, katika tarehe Al-Kaaba imejengwa mara ngapi na nani alianza na ilikuwa ni wakati gani na gani kujengwa Al-Kaaba? Al-Kaaba kuna riwaya tofauti tofauti katika kujengwa Al-Kaaba. Lakini kwanza kabla hatujaeleza tarehe ya kujengwa Al-Kaaba, twatanabahisha kuwa Al-Kaaba sio sehemu ya kuabudiwa, kama vile wasokuwa Waislamu labda wanasawirisha kuwa Waislamu wanaabudu Al-Kaaba au Waislamu wanaizunguka ile Al-Kaaba ni kama sehemu wanaiabudu. Kwa hiyo kama vile wazungu au wengine ambao walikuwa hawasawirishi kuhusu Uislamu wanasema kuwa Waislamu wanaabudu nyumba ambayo wameivisha nguo nyeusi, sanduku leusi, wanaliabudu kama Mungu wao ama ni kama sehemu ambao wanaiabudu. Al-Kaaba ni katika vitu au ni katika sehemu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha zitukuzwe, na ni katika sehemu zilofungamana na mitume, na ni sehemu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipa haiba na ameipa hishma na kadasa, utakatifu. Lakini kwa kuwa yaabudiwa Al-Kaaba, haiabudiwi Al-Kaaba, wala haiabudiwi katika Uislamu mtu wala mitume wala malaika wala vitu vyovyote kama hivi. Anayeabudiwa ni Allah peke yake, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Al-Kaaba ni sehemu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha Waislamu waielekee wanaposwali. Na kwa wale walioko katika mji wa Makka au wanaoenda katika ibada ya hija, ni waende wakashuhudie zile sehemu takatifu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka, na wapate kutufu na Al-Kaaba kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoshariisha, alivyoweka ni sharia ya kufanya namna hiyo kwa ajili ya kufuata mila ya Nabii Ibrahim. Kwa hiyo Al-Kaaba si sehemu ya kuabudiwa, ni sehemu takatifu kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya ni sehemu ya manabii na yenye sehemu zenye kushuhudiwa, yani zina sehemu ziloshuhudiwa na ina tarehe ya kufungamana na mitume, na bila shaka mitume nao ni watu waliotukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na chochote kinachofungamana na wao kuwa inatukuzwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali na kuwa Al-Kaaba yenyewe Mwenyezi Mungu ameitukuza. Al-Kaaba katika kujengwa imepitia marhala nne au imepitia marhala tano. Nne katika marhala hizi zina uhakika na uthibitisho katika hadithi au katika historia ya Kiislamu. Moja ina ikhtilafu. Kwa hiyo tarehe ambayo ni ya uhakika inayojulikanwa katika kujengwa Al-Kaaba ni nne zenye hakika. Moja ilikuwa na ikhtilafu ambayo ndio ya kwanza. Katika kujengwa Al-Kaaba, tarehe ya kwanza kabisa ya mwanzo wa kujengwa Al-Kaaba ina ikhtilafu.
Na ikhtilafu hii haikutokamana na shaka, bali ni ikhtilafu imetokana na kujulikanwa tarehe, kama ni Adam ndio aliyojenga ama wa kwanza ni Ibrahim alayhi salam ndio aliyojenga, ndio itaanza marhala ya kwanza ambayo ina uhakika, au ni marhala ya kabla ya Ibrahim ambayo yasemekana aliojenga ni Adam alayhi salam, au wengine wanasema aliojenga ni mtoto wa Adam Shith alayhi salam. Wengine walisema kuwa hata Nabii Nuh alayhi salam alikuja kuzuru al-Kaaba. Kwa hiyo tarehe ya kabla ya Nabii Ibrahim ilikuwa na ikhtilafu katika kujengwa al-Kaaba. Na hii ni marhala ya alieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema ba'atha Allahu azza wa jalla Jibril alayhi salam ila Adama wa Hawa. Mwenyezi Mungu alimtuma Jibril kwa Adam na Hawa, faqala lahuma ibniya li baitan. Mwenyezi Mungu alimwambia Adam na Hawa wamjengee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyumba. Fakhatta lahuma Jibril alayhi salatu wassalam faja'ala Adama yahfiru wa Hawa tunqilu hatta asabahu alma fanudiya min tahtihi hasbuka ya Adam falamma banayahu awha Allahu ilayhi an yatufa bihi. Hadithi hii yaeleza kuwa Nabii Adam na Hawa walitumiwa Jibril na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jibril akaja akawachorea, akawaandikia ile plan ya Al-Kaaba, akawaandikia. Kisha ikawa ni kama vile Nabii Ibrahim na Ismail, Hawa alikuwa akigurisha mawe ya kujengea na Adam alayhi salam akijenga, na wakachimba kwanza mpaka wakafika sehemu wakapata chemchemu ya maji, ndio wakaitwa na sauti wakiambiwa hapa panatosha. Na walipomaliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaamrisha watufu na Al-Kaaba. Imesemekana ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwawekea Adam na Hawa watufu kama vile malaika kule mbinguni wanavotufu na Bait al-Ma'mur, na Adam na Hawa pia waliwashuhudia malaika wakitufu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwawekea na wao watufu. Waqila lahu, na akaambiwa anta awwalu nnas wa hadha awwalu bait. Aliambiwa Adam, wewe ni mwanzo wa mwanadamu na hii ni nyumba ya kwanza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tanasakhat alqurun hatta hajjahu Nuh alayhi salam, kisha karne na karne zikawa zinapita mpaka Nabii Nuh alayhi salam pia akaja akatufu na akahiji al-Kaaba. Thumma tanasakhat alqurun hatta rafa'a Ibrahim alqawaida minhum, mpaka ikaja wakati wa Nabii Ibrahim na Nabii Ibrahim akainua ile misingi ya Al-Kaaba. Kwa hiyo tarehe hii ya kabla ya Nabii Ibrahim ilikuwa na ikhtilaf na ilikuwa na shaka. Tarehe ya kwanza ambayo ina uhakika ni tarehe ya kujengwa na Nabii Ibrahim, kwa sababu hii imetajwa katika Qur'ani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka na ameitaja katika Qur'an, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Mwenyezi Mungu alitaja kuwa Nabii Ibrahim alayhi salam na Ismail wakiinua ile msingi wa Al-Kaaba na wakijenga huku wakimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakimwambia Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Kwa hiyo hii ni marhala ya kwanza kujengwa Al-Kaaba. Nabii Ibrahim alayhi salam ndiyo katika marhala ya kwanza yenye uhakika na yenye uthibitisho katika aya ya Qur'ani na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo aliyojenga Al-Kaaba yeye na Ismail kama tulivyosema. Na katika hadithi fima rawahu al-Bukhari bisanadihi an Ibn Abbas wajaa fihi thumma qala ay Ibrahim ya Ismail, Inna Allaha amarani bi amr. Nabii Ibrahim alimwambia Sayyiduna Ismail, inna Allaha amarani bi amr, Mwenyezi Mungu ameniamrisha jambo. Qala fasna' ma amaraka rabbuk. Ismail akamjibu kumwambia babake, fanya kile alichokuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibrahim akamuuliza, watu'inuni, na utanisaidia? Qala wa u'inuka. Qala fa inna Allaha amarani an abniya hahuna baita, akasema Mwenyezi Mungu ameniamrisha nijenge hapa nyumba ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaanza kujenga kwa kiasi alichojenga. Wengine wasema urefu wake ni dhiraa 7, wengine wasema ni dhiraa 9 na upana. Akajenga kwa namna inavyojulikanwa ile khati au jengo la Sayyidina Ibrahim alayhi salam alipojenga wakati huo. Na aya nyingi zilikuja kutaja, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Na aya nyingine, wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amnan wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Na aya zinginezo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii imethibitishwa katika Qur'an na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikaja marhala ya pili. Marhala ya pili ni marhala pia yafungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nayo ni ujengo wa pili, ni jengo ya pili ya Al-Kaaba iliyojengwa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka 35, yani bado miaka 5 atumulizwe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ashamuoa Sayyidatuna Khadija na amekaa naye miaka 10 na Mtume ana miaka 35. Hapo Makureshi wakaamua kujenga tena upya Al-Kaaba. Kwa nini? Kwa sababu kuna sel na kuna mifuriko ya maji yaliingia katika mji wa Makka ikaharibu Al-Kaaba na ikavunja vunja Al-Kaaba. Sasa Makureshi baada ya kuvunjwa Al-Kaaba na kuondosha milango yake na sakafu yake, wakaamua wajenge tena upya Al-Kaaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jengo hili la Al-Kaaba alishiriki kama vile watu wa kawaida namna walivyoshiriki katika ujenzi wa Al-Kaaba. Alikuwa pamoja na ammi yake Abbas na wakibeba mawe. Alikuwa na ammi yake Hamza. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakibeba mawe na akiweka nguo yake kwenye shingo lake na huku akibeba mawe ya kujengea Al-Kaaba. Kwa hiyo alishiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam jengo hili la Al-Kaaba ya mara ya pili, na wakaamua wasitie mali ya haramu katika ujenzi wa Al-Kaaba katu kabisa, wala mali ya uchafu, mali ya riba, mali ya haramu. Na walikuwa wanatambua kuwa hii ni nyumba ya Mungu na haifai kuingia kitu chochote chenye mafungamano na uharamu, si riba wala sio mali ya zina wala si mali ya uchafu. Wameamua yasiingie katika ujenzi wa Al-Kaaba. Ndio maana wanasema katika ujenzi huu ile Al-Kaaba haikufika katika ile sehemu yake ya kawaida, ni kulingana na mali walionayo haikutosha kukamilisha ile sehemu ya Nabii Ibrahim, na wakajenga ile sehemu walionayo, kisha wakatia alama kwenye ile sehemu ya Sayyidina Ibrahim ambayo inajulikana mpaka sasa. Ilipomalizika kujenga Al-Kaaba, kama ada yao walikuwa wakigombania vitu, na hasa katika ufalme na katika mambo ya fakhri au mambo ya ukabila, wakashindania nani ataweka Hajarul Aswad mahala pake. Na Hajarul Aswad tukitaja katika ujenzi wa Al-Kaaba, Hajarul Aswad ilikuwa kabla ya kuitwa Hajarul Aswad inajulikana kuwa Hajarul Abyad, inajulikana kuwa jiwe leupe, na yasemekana ni katika vitu vilioteremka kutoka mbinguni pamoja na Adam.
Hajarul Aswad ni katika vitu vinasemekana vimeteremshwa pamoja na Adam alayhi salam kutoka mbinguni, na ni sehemu katika vitu vya mbinguni. Kwa nini ikaitwa Hajarul Aswad? Kwa sababu watu walishikashika, na ilikuwa ni jiwe leupe, watu wakalishikashika mpaka ikabadilika rangi yake ikawa leusi na ikaitwa Hajarul Aswad. Hajarul Aswad yajulikana sehemu yake inapokaa. Na walipomaliza kujenga Al-Kaaba, kuliregesha lile Hajarul Aswad mahala pake, ikawa kila mmoja ataka kiongozi wa kabila yao awe ndio mwenye kuregesha ile Hajarul Aswad mahala pake. Iwe kabila kama hiyo itapata fakhri na itapata kutajwa na tarehe ya kuwa wao ndio waliweka Hajarul Aswad mahala pake. Ni ukabila ilikuwa imewatawali sana. Wakawa wamekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, yasemekana wiki, yasemekana mpaka siku 25 wamekaa wanangojea nani ataamuliwa aweke Hajarul Aswad mahala pake, mpaka wakatoleana maneno, mpaka asemekana wakatia mikono yao kwenye damu. Na hii ilikuwa ni ishara kwa wakati wao, wasema mtu akitia mkono kwenye damu yuko tayari damu imwagike, lakini sisi hatutokubali watu fulani au kabila fulani tuwawachie nafasi waweke Hajarul Aswad mahala pake. Wakawa wako tayari mpaka katika hali kama hiyo. Wakiwa wamekaa wakasema, kwa nini tusimchague mtu akawa ni hakimu kati yetu, akatoa hukumu, na ile hukumu atakayetoa sote tuwe ni wenye kuridhika. Wamekaa kwenye sehemu ya Al-Kaaba au kwenye sehemu ya Haram, wakasema yoyote tutakayemchagua akiwa atatoa rai, sisi tuwe tayari kumsikiza na kila mmoja aridhike. Wakasema ni mtu aina gani? Wakasema awwalu man yadkhulu almasjid. Kuanzia hivi tumekaa, mtu wa kwanza kuingia katika sehemu hii ya Haram au katika sehemu ya msikiti wa Haram, yoyote atakayeingia wa kwanza iwe ndio tutamfanya ni hakimu kati yetu sisi, na akitoa hukumu sote turidhike. Kwa irada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtayarisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na amejulikana kwa kuwa ni mwaminifu na ni muslih, mtu mwenye kutengeza katika mujtama, hataki uharibifu, na mbeleni pia atakuwa ni mwenye kutengeza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia wa kwanza kuingia akawa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipoingia wote wakakubaliana, wakasema radhina bihadha al-amin, sote tumeridhika kwa huyu mwaminifu. Sasa tukija kwa upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kazi hii amewachiwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu ambacho watu wanagombania na wako wamekaribia kupigana kwa ajili yake, amewachiwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumuone atahukumu namna gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, basi tandikeni shali, tandikeni nguo. Akaenda akachukua Hajarul Aswad akaliweka kwenye ile nguo bila kufikiria, bila kuenda kumshauri mtu, bila kuomba muda, bila kuomba kamati ya kuweza kukaa na wao na kushauriana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka ile Hajarul Aswad kwenye ile nguo, kisha akasema na aje kila kiongozi wa kabila, kila mzee wa kabila aje ashike kwenye hili nguo na walichukue waende. Wakifika mpaka kwenye Al-Kaaba Yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua biyadihi sharifa akaiweka ile Hajarul Aswad mahala pake, na vita vikamalizika na sulhu ikapatikanwa na wote wakaridhika kuwa hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio mmoja katika waliopendezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watu wasiokuwa Waislamu, alisema kitu ambacho kwamba sisi twaunda jopo na kamati na kutolewa pesa na kutolewa muda wa miaka na miaka, watu wajadili na washauriana, Muhammad anaweza akahukumu kwenye kikao cha kahawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aweza akapitisha kitu kwa ile akili yake na rajaha alionayo ya akili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akalihukumu pale pale na kila mmoja akaridhika, na ile hukumu isiwe ni hukumu ya dhulma, ikawa ni hukumu ya uadilifu na watu wakaridhika naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni jengo la pili la Al-Kaaba. Jengo la tatu ni jengo lililojengwa na Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair yeye wakati alipotawalishwa Yazid ibn Muawiya katika watu waliotaka utawala au alojinasibisha wa utawala na watu wakambai, watu wa Maka wakamvote na wakamkubali, ni Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair na Sayyidina Hussein akiwa sehemu za akatoka katika mji wa Makka kuenda sehemu za Iraq, na Yazid ibn Muawiya ndio alikuwa wakati huo amebaiwa na watu wa Sham. Abdullah ibn Zubair akawa amestakil na sehemu za Makka, na watu wakambai wakamkubali kwa yeye ndio kiongozi, na ukhilafa wake ukakubaliwa na watu wa maana wanaokubalika. Akawa amejizuia katika mji wa Makka. Basi Yazid ibn Muawiya akamtumia jeshi liloongozwa na Hajjaj ibn Yusuf, na mpaka wakaingia mji wa Makka, mpaka wakarusha ile mizinga ya moto mpaka ikachoma Al-Kaaba, Al-Kaaba ikawa imechomeka. Yani Yazid ibn Muawiya yeye na Hajjaj ibn Yusuf walihalalisha ile haram, ile uharamu wa Makka, uharamu wa Makka iliyozuiliwa hata wanyama kuuawa katika haram ya Makka, hata makafiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kuwa msipigane na wao ikiwa wao hawatowaua katika haram ya Makka, na nyinyi msiwaue. Fa in qatalukum faqtuluhum. Lakini yeye alikuja kuhalalisha na mpaka Al-Kaaba ikafika kuchomeka. Baada ya hapo Abdullah ibn Zubair akawashauri baadhi ya maswahaba, akawaambia, je, mwaonaje niregeshe Al-Kaaba vile vile ilivyokuwa, yani nitengeze, nifanye repair, ama nijenge upya, nijenge nivunje yote Al-Kaaba, nijenge tena upya kwa namna nzuri? Watu wakamrai na wakampa rai ya kuwa asivunje Al-Kaaba, bali atengeze tu zile sehemu zilizoharibika na Al-Kaaba ibaki katika sehemu yake ile ile. Lakini Abdullah ibn Zubair akawa amechukua uamuzi wa kuvunja Al-Kaaba yote na kujenga upya. Akamwambia, mwaonaje mmoja wenu lao nyumba yake ikachomeka au ikavunjika, atafanya nini? Ataijenga tena upya. Itakuwaje nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imevunjika? Kwa nini tusivunje tukajenga tena upya? Abdullah ibn Zubair akawa amevunja Al-Kaaba, kisha katika kujenga akafuata hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna inayofaa kujengwa Al-Kaaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Sayyidatuna Aisha, ya Aisha, laula anna qaumaka hadithu ahdin bijahiliya La amartu bilbaiti fahuddim faadkhaltu fihi ma ukhrija minhu wa alzaqtuhu bil ardi waja'altu lahu baban sharqiyan wa baban gharbiyan fabalaghtu bihi asasa Ibrahim. Sayyidina Abdullah ibn Zubair akawa yuko tayari kufuata hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimwambia Nana Aisha, lau si watu wako, yani watu wako kwa kuwa bado ni karibu ahd bil Islam, yani wamesilimu karibu, hawajui bado, hawajajua sharia, labda wataona ile Alkaaba iliyoko zamani ilikuwa haifai, ndio Mtume akaivunja akajenga tena upya, kwa hiyo hiyo itawatia dhiki. Lau si hilo, basi ningeamrisha Alkaaba ikavunjwa, fahudib faadkhaltu fihi ma ukhrija minhu, nikaingiza ndani yake kile kilichotolewa kwenye Alkaaba. Yani pale walipojenga Makureshi na wakawa hawakufikisha ile sehemu ya Nabii Ibrahim, ningeingiza pia ikawa katika Alkaaba. Wa alzaqtuhu bil ardi, na nikaiambatisha na ardhi kuliko kuwa iko juu. Alkaaba ukiona mpaka sasa iko juu na mlango wake pia uko juu. Wa alzaqtuhu bil ardi waja'altu lahu baban sharqiyan, na nikaujalia mlango wa upande wa mashariki, wa baban gharbiyan, na nikaupa mlango wa upande wa magharibi. Fabalaghtu bihi asasa Ibrahim, nikafikisha ule msingi wa Nabii Ibrahim. Kwa hiyo kulingana na plani hii tushajua tayari Abdullah ibn Zubair ameambatisha Alkaaba na ardhi na amefikisha, ameingiza ile sehemu iliyokuwa imetolewa, na akajalia iwe na milango miwili, wa upande wa magharibi na upande wa mashariki. Hii ni marhala ya pili katika ujenzi wa Alkaaba uliojengwa na Abdullah ibn Zubair. La, marhala ya tatu. Marhala ya kwanza ni ya Nabii Ibrahim, marhala ya pili ni ile akashuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni marhala ya tatu iliyojengwa na Abdullah ibn Zubair. Tukija marhala ya nne, marhala ya nne ni marhala ya baada ya kufa Abdullah ibn Zubair. Alipokufa Abdullah ibn Zubair, rawa al-Imam Muslim bisanadihi an Ata annahu lamma qutila ibn Zubair, alipouawa Abdullah ibn Zubair, kataba al-Hajjaj ila Abd al-Malik. Hajjaj ibn Yusuf yule alomuua Abdullah ibn Zubair alimwandikia barua Abdul Malik ibn Marwan yukhbiruhu bidhalik, akimpa habari ya kufa Abdullah ibn Zubair, wa yukhbiruhu anna ibn Zubair qad wada'a al-binaa ala ussin nadhara ilayhi al-udul min ahli Makkah, akimpa habari pia kuwa Abdullah ibn Zubair amejenga al-Kaaba na ameweka ile msingi wa al-Kaaba sehemu ambayo wale waadilifu katika watu wa Makka wameitizama, yani hawakuipenda na wamesema kitu kumaanisha kuwa yeye anamtia illa Abdullah ibn Zubair na kujulisha kuwa ile sehemu aloweka msingi wa Al-Kaaba kuwa watu wakubwa katika mji wa Makka na waadilifu katika watu wa Makka hawakupendezwa na kitendo kama hicho. Fakataba ilayhi Abdul Malik ibn Marwan akamwandikia barua akimwambia, inna lasna min taltikh ibn Zubair fi shay, sisi hatuko kwenye ile uchafu wa Abdullah ibn Zubair na kuichafua na kuipakaza Al-Kaaba uchafu. Amma ma zada fi tulihi fa aqarrahu, ule urefu alojenga Abdullah ibn Zubair ifanye vile vile. Wa amma ma zada fihi min alhajari faruddahu ila binaihi, ama ile sehemu aloingiza Abdullah ibn Zubair ya hajar faruddahu ila binaihi, weiregeshe pale mahali ilipokuwa. Wasudda albab alladhi fatahahu, na ule mlango aloongeza Abdullah ibn Zubair uzibe. Fanaqadahu wa aadahu ila binaihi. Abdul Malik ibn Marwan Kwa amri au kwa rai ya Hajjaj ibn Yusuf akairegesha Al-Kaaba, wakavunja ile namna alivyotengeza Abdullah ibn Zubair, wakaregesha ile marhala ya kabla yake, nayo ni ile marhala iliyojengwa na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka 35, iliyojengwa na Makuraishi. Baada ya hapo ikawa Al-Kaaba imebaki katika hali kama hii. Imesemekana Harun ibn Rashid na yeye pia alipokuja akatizama Al-Kaaba akasema, hapana, na mimi nitairegesha kama alivyoacha Abdullah ibn Zubair. Nikawa sasa Al-Kaaba ni mchezo. Mfalme huyu au khalifa huyu akija atairegesha namna ilivyokuwa kabla yake. Huyu naye akija atasema hapana, mimi nataka ile kabla ya huyu. Al-Imamu Malik alikuwa wakati wa Harun Rashid akamwambia Khalifa Harun Rashid akamwambia, unshiduka Allah ya Amir al-Mu'minin alla taj'ala hadha al-bayta mal'abatan lilmuluki ba'dak, mimi nakuomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usijalie hii Al-Kaaba ikawa ni mchezo au ni sehemu ya kuchezea wale wafalme, isiwe ni sehemu ya kuchezea. La yashau ahadun minhum an yughayyirahu illa ghayyarahu, kila anayekuja akitaka kubadilisha hubadilisha. Fatadhhaba haibatuhu, ikaondoka ile haiba ya Al-Kaaba min qulubi nnas, fasarafahu an ra'yihi. Imam Malik ndio akamgeuza rai ya Harun Rashid, akawa amwambia itakuwa ni mchezo, kila mfalme na wa baada yako pia akija atasema hapana, mimi nitaregesha kama vile alivyoacha Abdul Malik, na mwingine pia akija atasema hapana, na mimi nitawacha vile alivyoacha Harun Rashid. Itakuwa ni kuchezewa Al-Kaaba. Ikathibitishwa na Harun Rashid akamsikiza Al-Imamu Malik, ikawa Al-Kaaba imebaki katika hali yake ilivyojengwa na Abdul Malik ibn Marwan baada ya kuvunja namna alivyoiacha Abdullah ibn Zubair. Lakini wote wako katika ile namna alivyoisifu Mtume. Ima ni namna alivyoisifu Mtume, nayo ni ile ya Abdullah ibn Zubair, au ni namna ilivyojengwa na Makureshi wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameshiriki akiwa na miaka 35. Kwa hiyo wote wako katika sehemu iliyokubaliwa ima na Makureshi au iliyosifiwa na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingawa hii ya Abdullah ibn Zubair ndiyo ilikuwa matamanio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi ya Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha. Hivi ndio ilikuwa marhala ya kujengwa Al-Kaaba. Itakuja sehemu ya makamu Ibrahim, na hii ni katika taraif au katika sehemu au mapendekezo mazuri. Sehemu ya makamu Ibrahim ilikuwa iko sehemu hii hii ambayo iko mpaka sasa, lakini ilikuwa nje peke yake, na watu walikuwa wakitufu. Watu walipoanza kwa wingi, kwa sababu zama za zamani huwa Al-Kaaba haina zahma kubwa, lakini kwa sasa au siku za karibu zahma zilipokuja kuwa wingi, mfalme wa Saudia alitaka kuondosha ile makamu Ibrahim na sehemu yake. Muassis wa Daula Saudia, yule mfalme wa kwanza ni Malik wa kwanza katika Al Saud, akataka kubadilisha na kuondosha ile makamu Ibrahim ili isisababishe zahma. Wakawa wanazuoni wa Saudia wakawa wamejaribu kuzungumza naye, lakini akawa ameamua hana budi na ameamua aondoshe makamu Ibrahim na mahala pake. Na hivi ndio inavyojulikana katika tarehe ya Al Saud. Wamebadilisha tarehe nyingi na sehemu nyingi za kitarehe wameziondosha, mpaka nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Hajun wamevunja kubba ya Nana Aisha na sehemu zingine pia wamezibadilisha badilisha. Ikawa hakuna mwenye kuweza kuzungumza naye.
Maana mashekhe wote mpaka na mufti na mpaka makadhi na mpaka na wengine wamezungumza naye, akawa hataki kusikiza. Kawa kesho siku ya kuenda kuzungumza au ni siku ya kuenda kuondoshwa makamu Ibrahim. Al-Imam Al-Sheikh Mutawalli Dr. Muhammad Mutawalli Sha'rawi, Sheikh Sha'rawi alikuwa Saudia wakati ule, akawa amesikitishwa sana na jambo kama hilo, na amesoma katika gazeti la siku hiyo kuwa mfalme wa Saudia ameamua kuenda kuondosha makamu Ibrahim na mahala pake. Akajaribu kwenda mbio, akasema kwa nini wanazuoni hawazungumzi na huyu mfalme? Kwa nini hakuna mwenye kuzungumza naye? Mufti, kwa nini usizungumze naye? Akawapigia simu na kuwajulia, mbona hamumzuii mfalme? Wakasema tumemzuia, lakini mwenyewe ameamua. Akasema hapana, mimi nipelekeni nizungumze naye. Akawa amechukua uamuzi wa kwenda kuzungumza na mfalme wa Saudia, akamwambia kwa nini uondoshe makamu Ibrahim na mahala pake? Mimi nina rai mzuri. Una rai gani? Mimi naonelea ile sehemu ya makamu Ibrahim, badala kuiondosha uweke jengo ambalo ni la chuma, ambalo watu hata wakaitegemea haitoweza kuanguka na haitozuia zahma ya watu. Weka, tengeza sehemu ambayo itakuwa na kioo kwa nje na ile makamu Ibrahim yaonekana kwa ndani, kuliko watu wataishikashika wataivunja, ama wewe uiondoshe. Jenga sehemu ambayo itabakisha ile makamu Ibrahim mahala pake na iwe na kioo, watu watashuhudia, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema liyashhadu manafi'a lahum, na hii ni athar, na athar ni katika manafi, watu washuhudie athari ya Nabii Ibrahim. Akamshukuru yule mfalme na akamwambia kuwa sijapata rai kama hii mzuri. Akaenda akaamua, akaamrisha ijengwe ile hadid ambayo tunaiona iko mpaka sasa, imejengwa kwa ushauri na rai ya Sheikh Muhammad Mutawalli Ash-Sha'rawi jazahullahu khairan. Na hii ni katika fadla ya wanazuoni wetu. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjaze khairi na ambariki kwa rai mzuri. Na bilmunasaba kuwa huyu ndio wa mwanzo kuassis kitu kinachojulikana kuwa albunuk alislamia, banki za Kiislamu zinazojulikana, imeanza kwa rai yake. Vile vile alikuwa ni mtu muwaffaq na alikuwa ni mtu ana ilmu wasi' na ni katika aima wa mwisho wa Ahli Sunna wal Jamaa. Inshallah hayo ndio yanayofungamana na ujenzi wa Al-Kaaba. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku na sisi kuizuru Al-Kaaba, kupata thawabu zilizoandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wenye kutufu, hata wenye kuiangalia Al-Kaaba, wenye kuswali. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu, wallahu wa rasuluhu a'lam.